Nitakupea fare. Sawa sawa?
Asante.
Nikikupea fare utakula?
Hapana.
Nikikupea fare utakula?
Hapana.
Sema uko na mimba. Kwani unafikiri unaweza pata ingine ukiwa na hii?
Hapana.
Unatokanga adhi.
Eh.
Mnajua adhi ni wapi nyinyi? Upite Juja Farm yote. It is very very far. Sijali. Leo nitakupea elfu ngapi? Mbili. 2,000 si ni mzuri?
Eh, ni mzuri.
Imagine nikupea 2,000 na halafu umeokoka. Si unaona uko mbele? Master, wewe na girigire hau. Aya. Iwe niwe mwega une tondu na ingĩ ciaku. Niwe nĩ ciake? Acha nikupee 2,000. Shika. Usisumbuke, uende nyumbani polepole na umake sure unaenda kliniki vizuri. Sawa sawa? Ukikaribia kupewa, ukuje uniangalie kwa macho. Na uniite darling. Uone vile nitakutengenezea mambo. Praise the name of the Lord. Tunataka kuwaombea muokoke. Ah, good. Philip ako hapa? Philip hajafika. Ukifika kujifungua uone huyo. Uone pangale. Sasa amesema daktari yule anakuanga hapa mahali Mama Ben alipelewa watoto Jumuiya Hospital. Utaenda huko upewe mtoto na hautalipa. Sasa unaona kuokoka ni mzuri.
Eh.
Wakati huko umekuja kuokoka huko umeona hiyo. Na ukinifurahisha nitakutumia gari ikuchukue ikupeleke mpaka nyumbani. Si ndio?
Eh.
Basi. Nataka tuombee hawa watu kuokoka. Amen. Nataka tuwaombee kuokoka. Listen. Your connection to Jesus Christ through salvation is your connection to the amazing grace. May that amazing grace bring a revolution in your life that you cannot understand yourself again. Hiyo neema ya Mungu ilete mabadiliko maishani mwako mpaka usijijue tena. Na isikae sana. Ukijiangalia hivi very soon utakuwa unaambia Mungu, afadhali hivyo uliniokoa. Nataka niwaombee na mtarudia hivi nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
naja kwako.
naja kwako.
Mimi ni mwenye dhambi.
Mimi ni mwenye dhambi,
Na kuanzia leo nimeachana na dhambi.
na kuanzia leo nimeachana na dhambi,
Nimeachana na makosa.
nimeachana na makosa, ili Yesu unisaidie, unihurumie, uniokoe, niwe wako.
Ili Yesu unisaidie, unihurumie, uniokoe, niwe wako. Ondoa jina langu kwenye kitabu cha kifo
Ondoa jina langu kwenye kitabu cha kifo
na uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele.
na uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Kuanzia leo, osha dhambi zangu, osha makosa yangu,
Kuanzia leo, osha dhambi zangu, osha makosa yangu,
ondoa ubaya, ondoa uchafu, nisikukatae tena, nisikuchukize tena.
ondoa ugana, ondoa uchafu, nisikukatae tena,
E Yesu, nihurumie.
nisikuchukize tena. Ee Yesu, nihurumie, kwa damu yako unitakase, unioshe, unifanye wako.
Kwa damu yako unitakase, unioshe, unifanye wako. Kuanzia leo nitakutumikia siku zote za maisha yangu.
Kuanzia leo nitakutumikia siku zote za maisha yangu.
Asante kwa kuniokoa, kwa kunisamehe.
Asante kwa kuniokoa, kwa kunisamehe.
Nina imani ya kale yote yameisha, yamepita na yamesahaulika.
Nina imani ya kale yote yameisha, yamepita, yamesahaulika.
Na kwa ulimi wangu nimekiri Yesu Kristo kama Mwokozi wa maisha yangu.
Na kwa ulimi wangu nimekiri Yesu Kristo kama Mwokozi wa maisha yangu.
Nimeokoka na nimefurahi.
Nimeokoka na nimefurahi.
Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu hata wakati wa kuokoa umekuwa mwaminifu. Ninakuletea watoto hawa wako Mungu wetu, ya kwamba kilichowatatiza duniani hakitawatatiza katika wokovu. Kilichowalemea wakiwa duniani hakitawalemea katika wokovu. Baba wetu wa mbinguni, tunatangaza ya kwamba hawa wamebadilika, dhambi zao zimetoka, na ipo siku watakuona. Hata sasa waanze kukuona. Wacha wokovu ulete mabadiliko katika maisha yao. Wacha wokovu ubadilishe mawazo yao. Nuru na mwanga wako ziangaze katika nyoyo zao. Nasi kama kanisa tumewapokea kwa furaha. Tumewapokea kwa furaha. Tumewapokea kwa furaha. Tumewapokea kwa furaha. In the name of God the Father, God the Son and God the Holy Spirit. Pigia Yesu makofi. Salimia mwenzako, mwambie mimi nimeokoka. Mwangalie vizuri, mwambie na sitarudi nyuma. Mwambie nimefurahi kuokoka. Sasa sikilizeni hapa. Yesu alipowaombea wokovu aliwaambia nendeni na msitende dhambi tena. Ni wangapi wameokoka na wangependa kuwa wanashiriki hapa? Kwa hivyo ni nyinyi wote. Sasa sikiza. Kwa hili kanisa letu tuna ushirika. Na hili kanisa letu ni nzuri. Mumelipenda? Ni nzuri sana. We are very happy church. Na tunakuanga na maushirika kwa sababu wazee wana ushirika wao, wamama wana ushirika, tuko na vikundi vya wajane, tuko na kikundi cha wale wamefikisha miaka 60 kwenda juu. Hapa kuna mtu amefikisha hiyo miaka 60? Hakuna leo. Sasa wamama, hebu nione wamama. Kwako wewe ni mama. Hao wamama ambao wameokoka leo, yu mama ako na miwani hapa anaitwa Mary, na huyu ako hapa na kitambaa anaitwa Florence. Tukitoka ibada, tukimaliza ibada, nyinyi msitoke, mtakaa hapa. Unaona hapa? Lazima tuonane na nyinyi. Sawa sawa? Kwa sababu sasa nyinyi mmeingia kikundi kinaitwa New Believers. Na New Believers tunawekanga chini ya shule hapa inaitwa School of Ministry. Ndio muelewe huduma, muelewe neno, muelewe kuhusu Yesu Kristo, safari ya wokovu.